Hebu njoo kwanza, ulikuwa unasema
Ehe. Yaani urefu wa mjomba wangu hivi hivi aufariki. Hivi vina upana na tumbo yake hivi hivi. Mimi naomba tuende kanitafutie sanduku ambayo unaona kabisa linatosha. Ikiwezekana mimi nitakulipa. Uingie tujaribishe. Likikutosha na linamtosha.
unamaanisha kwamba mjomba wako anafanana na mimi. Inakuwaje bwana ndevu mbili?
Mimi nashukuru sije.
Biashara inaenda fresh lakini mwana wani?
Biashara ni fresh hapa, watu wamegoma bwana wewe.
Hawagome wapi? Oya bonge. Inakuwaje watu wamegoma sio? Umeona eh? Aina na wewe dogo, umeuza ngapi?
Mzee Rosi yule wa
Ame anaenda duniani.
Allah.
Eh.
Rosi.
Sema maisha magumu sasa hivi. Watu sasa hivi hawafi kiholela holela. Lazima kwanza atie saini. Naona kidogo mafuriko yale tulipata pata wateja mafuriko yale pale.
Mm.
Jangwani mpaka barabara imefungwa pale.
Ah,
Aye, bebe nangu uko wapi? Wamefunga barabara Jangwani. Bonge una habari hiyo?
Habari za sasa hivi jamani.
Ah, njema mama, karibu sana.
Asante. Baba nani mhusika wa hapa?
Ah, muzika ni hivyo hapo lakini bwana mdogo dogo ingia ndani.
Haya sawa, naomba
Nana kafiwa.
kafiwa. Hela hiyo.
Mungu si asumani.
Sasa ndio la kuongea hapa.
Unasema baba lafudhi yake?
Kama saizi yake wala ina gani?
Ndio sijajua vizuri. Ngoja achague kwa tuone.
Hiyo hela hiyo.
Hela hiyo mwanangu. Ndevu mbili.
Mm.
Hiyo hela hiyo.
150,000.
Okay.
Basi kama kawaida, mafuriko pale pale tulipata hela maskini ya Mungu. Lakini baada ya mafuriko sasa hivi naona kidogo pagumu. Ila mama
Kwa hiyo mvua inyeshe au maana ikinyesha kidogo mafuriko yakiwa mengi ndio inapiga hela.
sasa
Kwani dada alokufa mtoto au mkubwa?
Ni mjomba wangu, ni mtu mzima mrefu, ili sijui kama itamtosha hili.
Hebu angalia hivi.
Hili ni shilingi ngapi hili?
Hii 250,000.
huko naona bwana.
Kaka samani, wewe ndio bosi wa hapa?
Bila samani. Ndio mimi.
Samahani bwana, mimi nimepigiwa simu kutoka kijijini, mjomba wangu amefariki. Lakini sasa yani ni muda mrefu sionana naye.
Ndio.
Lakini sasa nilikuwa naomba nilivyoonyesha mjomba wangu na jinsi alivyo tumbo lake, urefu, weusi hivyo hivyo, na mimi nilikuwa naomba uje fanya biashara.
Ngoja. Unasema tumbo lake yani ngoja kwanza, hebu njoo kwanza ulikuwa
Kamsikilize mjomba hiyo hela hiyo.
Ehe. Yaani urefu wa mjomba wangu hivi hivi aufariki.
ulikuwa unasema
Hivi nina upana na tumbo lake hivi hivi. Mimi naomba tuende kanitafutie sanduku ambayo unaona kabisa linatosha. Ikiwezekana mimi nitakulipa. Uingie tujaribishe. Likikutosha na linamtosha.
unamaanisha kwamba mjomba wako anafanana na mimi.
Kabisa yani ndio hivyo
Kitambi na kila kitu.
Mjomba, hebu nenda kwanza kamsikilize dada hiyo hela.
hivyo.
Kamsikilize kwanza, mbona kwambishi mjomba?
Sawa. Labda hapana ule bonge njoo kwanza. Labda bonge so bonge njoo Hebu njoo kwanza, sogea hapa kidogo.
Wewe una nini kwani?
Anasemaje kwamba inawezekana mjomba wake akafanana na wewe umbile na kila kitu. Kwa hiyo no problem. Twende kaingia kwenye sanduku mule akakupime.
Hapana, hapana, sikiliza. Huyu ni mnene sana. Kaka, samani. Mimi nilikuwa namhitaji yeye. Unaona hii size yake na tumbo yake.
Wote size yake.
Na mjomba wangu
Wewe vipi?
Sasa yake bibi na wewe bwana.
hivyo hivyo.
Kwani dada uko na shilingi ngapi?
Mimi na 100,000.
Sasa inakuwaje sasa? Huyu ndo anafaa sasa.
Huyu hafai, huyu mnene sana.
Bosi utaki hela. Bosi utaki hela.
Mimi nataka hela lakini kupimia pimisha sio mbaya.
Ah, bwana nenda kajaribisha kidogo.
Ah, naye.
Nisaidie.
Nenda kwanza kajaribie bwana.
Ah, wewe.
Nenda bwana, sio riski hiyo.
Unataka mimi nife?
Ah, wewe
Ndio.
Haya. Vinaona hili hapo linakufaa.
Ili kweli linamfaa, maana walivyoniambia urefu, upana ndio hivyo hivyo. Lakini sasa naogopa kuchukua kwa sababu naweza nikafika kule haijamtosha. Kwa mimi nilikuwa nakuomba wewe kama bosi, kama muuzaji, ujaribishe kwanza, ukienea wewe naweza kwa naenea mjomba wangu. Nisaidie kaka, nisaidie.
Sasa kitu kimoja. Hata wale vijana wangu wamesema mimi nje nipimishe.
Ndio.
Vipimo vimeniangukia mie.
Ndio.
Lakini naomba kitu kimoja.
Ndio.
Ungejaribisha wewe kwanza. Nini sasa?
Wewe ina maana uuzi.
Ah, wengine ni kujaribishana sababu.
Kama uzi basi nenda kununua sehemu nyingine.
Poa tu.
Sio uzi.
Anenda basi, nenda zako bwana, kwani lazima hivi vipi?
Kaangalia sehemu nyingine kwani
Weka mauzi kanenda kaeka nyumbani upangie nguo basi.
Nenda bwana wewe.
Ah, si kwani shida iko wapi?
Wewe sio nikwambia uingie ukajaribishe huko.
Mimi naona ni muuzaji.
Sasa mimi muuzaji na
Mnapataga hela hivi hivi kama mwezi biashara bora mwachie wenzenu.
Potelea mbali.
Ah.
Wewe vipi, nenda zako wewe. Yaani mimi niingie nikajaribishe mie kwa sababu wewe ndo mwenye mjomba wako na wazimu nini? Mimi kipimo cha maiti wewe bwege nini? Uje na vipimo. Unijaribishe mimi nikifariki kweli. Alafu washikaji zangu ni zamani. Sio mnashobokea tu nenda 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 nenda. Hata kunijaribisha mimi una wazimu.
Nataka hela mjomba.
Ndevu mbili. Kwanza bonge nenda wapi?
Bonge katoka kidogo. Huyo hapo.
Bonge. Ona nisusina mambo ya kifo bwana, zamani bwana. Mama kanilazimisha niingie mimi mbona nikalale kama maiti.
Sasa kipimo si cha kwako.
Wewe nini?
20,000 wewe.
Tushakosa hela.
Mungu atakuja mwingine.
Tushakosa hela.
Atakuja mwingine. Kama atakuja yeye atakuja mwingine.
Wewe. Kifo kijaribishwi.